Kuanzia tarehe 19 hadi 25 Machi 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola imefanya operesheni kubwa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Same, na kuteketeza ekari 285 za mashamba ya mirungi. Katika operesheni hiyo imekamata watuhumiwa 7 akiwemo kinara wa biashara ya mirungi mkoani Kilimanjaro, Interindwa Zinywangwa Kirumbi, maarufu kwa jina la Mama Dangote. Mama Dangote ni mzalishaji na msambazaji mkubwa wa dawa za kulevya aina ya mirungi na amefanya biashara hii kwa zaidi ya miaka 30, ambapo amekuwa akiendesha mitandao ya wafanyabiashara wa mirungi na kusimamia masoko katika maeneo mbalimbali hapa nchini, licha ya kujua kwamba biashara hii ni haramu na ni kinyume cha sheria za nchi. Mwaka juzi mamlaka ilifanya operation katika maeneo haya na kuteketeza ekari 535 za mashamba ya mirungi. Kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya na Wizara ya Kilimo iliweza kutoa elimu kwa wananchi hawa ili kuweza kuachana na biashara hii na kilimo cha mirungi na kuweza kulima mazao mbadala pamoja na ufugaji. Uongozi wa wilaya kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na Mifugo imeweza kutoa mifugo kwa wananchi hawa na wameendelea kufuga, lakini pia imetoa miche ya kahawa, miche ya iliki pamoja na mazao mengine mbadala katika maeneo haya, na wananchi walio wengi wameachana na biashara na kilimo cha mirungi na wameanza kulima mazao hayo, lakini wananchi walio wachache wameendelea kufanya biashara ya kilimo cha mirungi. Mamlaka itaendelea kufanya operation katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wanaendelea na kilimo cha mirungi tunawakamata. Lengo la serikali ni kuhakikisha inatokomeza biashara na matumizi ya mirungi hapa nchini, ikizingatiwa kwamba Same ni kitovu cha uzalishaji wa mirungi hapa nchini. Hali hii inahatarisha ustawi wa taifa letu, ndio maana tunafanya operation endelevu ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza zao la mirungi hapa nchini. Lakini pia tunafanya operation hizi nchi nzima ili kuhakikisha kwamba dawa nyingine pia za kulevya zinatokomezwa hapa nchini ili kulinda ustawi wa taifa na ustawi wa wananchi wa Tanzania. Wito wangu kwa Watanzania, tuendelee kushirikiana na mamlaka kutoa taarifa mbalimbali za wazalishaji, wasambazaji na watumiaji wa dawa za kulevya hapa nchini ili tuhakikishe kwamba tunatokomeza kabisa biashara ya dawa za kulevya nchini ili kulinda taifa na kulinda ustawi wa jamii yetu ya Watanzania na kujenga taifa endelevu linalokuwa kiuchumi.
Huku mazao ni mengi yanayostawi na yanayoweza kuwaingizia kipato. Lakini pia ipo miradi mbalimbali ambayo ingeweza kuwaingizia kipato. Mazao ni kama vile vitunguu, karoti, miradi ya ufugaji wa nguruwe, wa kuku, hiyo pia ingeweza kuwaingizia kipato. Lakini changamoto ninayoiona kwamba kama wote wataweza kuingia kwenye kilimo cha hayo mazao niliyoyataja, changamoto kubwa ni barabara, kwamba wanaweza wakalima lakini sehemu ya kupeleka mazao yao ikosekane. Mimi ninachoshauri au ninachoiomba serikali, kijiji hichi waangaliwe kuhusu barabara yao ya kutoka hapa mpaka Makanya, ili watakapolima basi waweze kupeleka mazao yao kwenye masoko.